Kwingineko, serikali imewatahadharisha Wakenya kutotumia viza za utalii kutafuta kazi nje ya nchi na badala yake kuwataka wazingatie taratibu zilizopo.
Waziri wa Leba Shadrack Mwadime amesema viza za utalii haziwezi kutumika kupata kazi katika mataifa ya kigeni.
Akiongea nchini Canada, Mwadime alisema Wakenya wengi wamejipata mikononi mwa walaghai na kupoteza kiasi kikubwa cha pesa wakitafuta kazi ambazo hazipo.
Mwadime pia alionya mashirika ya uajiri dhidi ya kuwalaghai wanaotafuta kazi, akisema serikali haitasita kuwachukulia hatua.
I want to give a warning to young Kenyans that getting a tourist visa does not guarantee you a job in the international labor market. A work permit will guarantee you a job. And it is the responsibility of the government of Kenya and the governments of the countries of destination to ensure that that pathway is established. So rather than being cheated, hoodwinked, people steal your money for no reason at all, it's better that we create this pathway and you're able to follow it to access the job that you need to take up in these countries of destination.